Mimi siwajui, mimi nimeweka mafuta. Zikiwaka zote moto wote ni wako, we mwenyewe utachagua mzuri. Na moto ukikuchagulia ni Mungu amekuchagulia. Sawa. Baba yangu anisaidie tu. Shika hii. Sorry. Si yako. Nishikie iwe mwenyewe, si ndio? Isiwe karibu na hapo. Tunataka unajua watu wanaharibu mtu na picha. Na leo hii nataka hii picha ichague Bwana. Uchague Bwana wako. Unasikia? Huyu ndio ako hapa. Uchague kama ni yeye mtaishi naye, wacha nikuwekee hapa. Alafu sasa nikuchukue. Watu wakiona hivyo wanasema Asheri ni kama mrogi, ni kama mchawi. Lakini wanashindwa Asheri anafanyanga nini? Hatu ongee na Asheri anasaidia watu, si ni shauri yako. Mimi nilisema mimi ni prophet, bishop wako hapa, pastor wako hapa, saa yao ikifika watafanya kwa imani. Baba wetu wa mbinguni, dada mahali alipo anajichagulia, nami naweka mafuta yamchagulie. Roho wa Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Utoroke. Mpaka amemharibu, tunaona ameharibu mpaka ako na vumbi. Sasa tena tuangalie mara ya pili. Ikikataa yote mwambie wachane nao, sawa? Baba yetu wa mbinguni, na kuheshimu Simba wa Yuda na kutukuza Baba miujiza. Tazama dada anajichagulia na hayuko Kenya. Baba yangu ninamchagulia kupitia njia ya moto, maana ametaka ajue kupitia moto. Baba, kama ni mume wake moto ukatende, na kama si wake moto ukatae, katika jina la Yesu Kristo. Huyu ndio bwana yako. Na ni hivyo tu, sawa. Haya, sasa kuja hapa. Kuja nikuje kwa hii. Kwani haina mafuta? Kwani haina mafuta hii? Hata wewe ukiwa hapa dada unataka kuoa, chagua wanaume hata 20, si shida. Si ati ya kwamba uambie wewe sikutaki, wachana na mdomo. Kubali tu, mtu akikujia moja mwambie nimekupenda, nipe picha, nimekupenda. Hata wewe 100 ulete na ukuje na dhabihu nikuchagulie, moto ukuchagulie.